Shukran. Shukran. I will still support her. But hiyo jambo ya kusema kwamba anajua, kujua ni tofauti na kutenda. Unaweza jua kinachostahili kufanyika, lakini sasa kazi ni kutenda.
Usitende. Lakini bora yupi? Yule ambaye anajua kinachostahili kufanyika au yule hata hajui kabisa na anaingia pale kukua?
Bora hata huwezi kujua, wote wako tu sawa. Kama unajua na hauwezi tenda, sasa wewe wa msaada gani? Bure tu. Yeah.
Na kama haujui na umeingia pia wewe hauna msaada wowote.
Hauna msaada wote. Kwa hivyo bado tuna tatizo.
Kwa hiyo swali ndio hilo basi. Ehe.
Tatizo la kugundua kiongozi bora. Na hiyo inatokea pale ambapo tunaweza tukawagawanya viongozi na wanasiasa. Nilishawahi kuambia kwamba kuna dikteta, kuna kiongozi na kuna mwanasiasa.
Ndio.
Na hao watu wote wanastahili kuwa kwa kitu kimoja, kutengeneza mtu anayeweza kuongoza watu wote kwa pamoja. Mfano, nitatumia mfano wa rais wetu. Rais wetu ni mzuri sana kwa siasa na watu wengi wamempenda kwa hilo. Ile ambapo akianza kuongea hoja zake anazitoa, mama mboga tumemfanyia nini, yani mawazo yake tu, siasa ipo. Lakini pia tuna viongozi ambao utenda kazi wao. Nitatumia mfano wa aliyekuwa waziri Matiang'i, kila mtu anamfahamu. Kutokana na performance yake, watu wengi wanaweza sema anaweza akawa kiongozi bora. Lakini sasa shida inatokea kwa wanasiasa wake. Manake niliona juzi akitoa hotuba aliitwa kwenye mkutano mmoja wa hawa wajanja wa DCP. Akawa anaongea pale, alafu naona kidogo kama vile nguvu ya siasa haiko. Na sasa hilo ndio tatizo tunalo. Ukiwa kiongozi mzuri, je, kwenye hili taifa, kwenye mataifa ya kidemokrasia inakuwa ni vigumu sana kuingia kwenye uongozi. Mfano, nitatumia mfano mwingine ambao rafiki yangu alishautaja wa kiongozi wa Ibrahim Traore. Yeye ni kiongozi mzuri. Nitasema, japo ulikuwa ushapinga, lakini mimi
Sikupinga kwamba nilisema tu, unajua mimi ni mwanahabari, kwa hiyo biashara yangu pia au kazi yangu ni kuangalia kote.
pande zote
Wanasema kwamba anafanya kazi vizuri, ndio hivyo, ndio kila mtu anafikiria, au kuna utofauti, unaona?
ni sawa, lakini kwa mienendo tu, kwa mambo ambayo tunaona ameshatenda kazi.
Ndio.
Ni kiongozi na alitafuta namna ya kushika huo uongozi. Lazima ukiwa kiongozi mzuri, lazima ujue mbinu za kupenya na kukalia kwenye hicho kiti cha uongozi. Lakini kwenye haya mataifa ya kidemokrasia, lazima pia uwe mwanasiasa ndio uweze kupata nafasi ya uongozi, ambalo tena ni tatizo kubwa. Ukiwa mwanasiasa kidogo kuna vile uongo pia unahitajika na kiongozi pia ndio ni ukweli, kwa sababu pia maneno matamu matamu, maneno matamu matamu yanahitajika kwenye siasa. Tushayaona sisi tuko pale chuoni, tunaona viongozi wetu walisema wanaingia kwenye ofisi kututetea, lakini wakiingia pale tunaona kidogo hizi token za nini hao wanachukua. Kama jana nilikuwa nasikia kuna token za Wamunyoro na token pia za serikali.
Lakini unafikiri watafanyaje iwapo hawatazichukua hizi token? Watawapatia akina nyinyi nini? Kwa sababu mama mboga yuko pale akiona Wamunyoro wamefika ground anasema
Wasimame. Kiongozi unastahili uwe na misimamo, like, unataka nini? Unatakia nini watu wako? Usiumbishwe. Kwa sababu mfano mimi nikiona kiongozi akisema anamtetea labda aliyekuwa naibu rais, nahisi vibaya sana, kwanza akiwa kijana, kwa sababu hapo nitamuita opportunist. Kwa sababu pia aliyekuwa naibu rais, yeye lengo lake ni kulipiza kisasi. Ni mtu ambaye alishawahi kutuambia kwamba serikali ni kampuni. Hayo maneno hatusahau. Huwezi kutuambia jana ulikuwa shetani na leo ushakuwa Mungu. Inakuwa ngumu sana kuelewa.
Naam.
Agenda.
Kwa hivyo
Ehe, Musio hapa huyu.
Shukran kwa hilo. Tumsikilize John Mbusio kuhusiana na swala hilo hilo. Hivi sasa umesikiliza kwamba ndio wanasiasa wapo na hivi sasa kuna ule mwingiliano wa maslahi alivyosema huyu kaka hapa Riro. Amesema kwamba hivi sasa utapata mwanasiasa anajitokeza kwa sababu kuna lengo anako nalo, zile conflict of interest ambazo anataka kutimiza mwenyewe. Kwa mtazamo wako, ni vipi tutakabiliana na hili swala la mwingiliano wa maslahi ndo tukuwe na viongozi bora? Wewe ni kijana ndo unakuwa katika kuingia katika mambo ya uongozi, tufanyeje?
Huyu amesema vizuri, siku zote wanasiasa wako na interest.
Ndio.
Na interest yake ni aone utamsaidia aje kama wewe kijana.
Ndio.
Na wanatafuta sana watu wako vibrant sana siku hizi kama vijana, na kutafuta labda unapatiwa kitu kidogo ndio umsaidie.
Unatulia.
Lakini sisi vijana tunafaa kukua na msimamo, tujue huu kiongozi utamsaidia, yeye atakusaidia vipi.
Ndio.
Unajua viongozi ni watu wako na akili sana, watu wamekuwa hapo for some time, they have the experience. Nikipeana mfano kama huyu rais wetu ako President William Ruto, yeye alitolewa, alikuwa UDA, lakini wakati vurugu ilikuwa alijua strategy ya kujitoa hapo ndio apate kitu ingine ya maana yenye itamfanya akuwe president. Aliform party na ikamfanya akakuwa rais. Huyu Rigathi Gachagua wa DCP ambaye alifurushwa kutoka UDA. Wakati alitoka hapo alijua I need to be relevant in the political space. Na kutoka hapo akaona what I can do is to form a political party and recruit people onto that party. Na sahii ako na sauti, akiongea kila mtu anamsikiza. And hiyo ndio strategy wanatumia, wanatuweka hapo vijana. Sisi vijana tujiulize, why can't we come together and form us our political party? Tuseme kuna agency kingpin na huyo ndio tutafanya rais. Badala ya kushinda tunagawanywa hii side, unapatiwa pesa kidogo na haitawahi kusaidia.
Naam. Naam.
Mbona?